Haya,
Naam, tunaendelea na mazungumzo yetu na bibi yetu Mama Karume, kama ambavyo umefuatilia na pengine ndo kwanza wewe unajiunga nasi muda huu hapa, bado tunapiga story kuhusiana na yale ambayo yalikuwepo kabla ya mapinduzi ya Zanzibar, lakini tukitafuta njia kwenda kwenye siku yenyewe ya mapinduzi ya Zanzibar, nini kilitokea. Sasa bibi anatuambia nguvu ya mwanamke ikaanza kupata marafiki kutoka nje, kutoka upande wa mashariki wa Ulaya ambao ndio ulikuwa mlengo unaofanana na siasa za hapa Zanzibar. Tuendelee bibi.
Sasa tukawa na marafiki zetu sisi Wajerumani, marafiki zetu sisi Warusi, wakawa wanatutembelea kabla ya mapinduzi wakati huo.
Ndio.
Sasa wakawa wanatusaidia, watuletea vyarahani, watuletea vitambaa, vitu vingi vya kuwasaidia watu, kuwahamasisha. Hasa vile mablangeti walituletea. Nilikuwa nalo blanketi moja.
Bado lipo.
Sasa ikabidi sasa tuamue tuwafundisheje watu wetu. Tukaanza kutafuta mbinu za kuwafundisha kushona, kupika maandazi, kufanya vitu vingi ambavyo vitaweza wewe kukupatia kipato cha hizo shilingi 300.
Kipato shilingi 3 ambayo ndio ilikuwa inahitajika kama kigezo.
Shilingi 3, pesa 300. Kigezo. Tukaanza. Lakini ilikuwa wakati wa kupiga uchaguzi wanafanya hivi. Mwezi fulani tutakwenda jimbo hili, mwezi fulani jimbo hili. Basi tukapata chance. Tunahamisha vitu vyetu, mavitambaa yale, manini na nini na nini. Tunatafuta masufuria tunapeleka, na wanawake wamekazana, kwa sababu wanawake wanataka watoto wao nao na wao wenyewe wapate kuona dunia iko vipi. Wamechoka. Basi tunakwenda tunafanya mikutano yetu pale, tunaambia wanakwenda kuandikisha, wanaandikisha wazungu na wenyewe Waarabu. Unapinga, we una uwezo gani? Ah, mimi ninao uwezo. Kitu gani? Mimi nafanya maandazi. Nafanya maandazi, haya. Nenda katazama anafanya maandazi kweli huyu? Unakwenda kutizama, unakwenda na sufuria yake yale na manini siku hiyo. Basi unadhani mimi nifanye kazi hii nisipate shilingi 3? Hiyo ikatuokoa.
Bila shilingi 3 hupigi kura.
Upigi kura. Nchi hii hii na hawa hawa kama hawajui, ambie kama mama Karume kama anasema uongo kamsuteni.
Lakini hiyo mtazamaji ni kwa kina mama.
Kwa kina mama.
Kina mama.
Wanaume kushapata tangu 57 wamepiga wao.
Yeah.
Basi tukaendelea tukapata uchaguzi. Kwa hivyo Mama Fatma Karume ni mmoja aliyosaidia wanawake wa Zanzibar. Hasa yule mzungu
Ambe ndo wewe.
sijui kandomie tena. Sasa yule James Johnson alipopeleka kile kinani chake kule, akasema jamani, kuna hili na hili kwenye Lancaster House yao huko. Wale wakaisikiliza kidogo, akasema basi bwana tuwape hiyo nafasi, ndio tukapata nafasi hiyo. Alhamdulillah, tumekuwa wanawake leo tuko huru, tunapiga uchaguzi.
Kura.
Tukafika hapo tena tukaendelea na mambo yetu. Nafikiri kutokana na hali hiyo ya zamani tuache hapo. Wanawake wamekuwa huru wa kupiga kura
Pata nafasi. Mtazamaji, kipande ambacho ametoka kukizungumza bibi hapa Fatma Karume, hapana shaka ndio tunaweza tukasema ndo mzizi au chimbuko la mwanamke wa sasa ambaye unamuona katika safu ya uongozi, kwa sababu bila hivyo, kama wao wasingekuwa na nguvu ya kushinikiza waweze kupiga kura na siasa ziweze kufanyika kwa usawa, wanawake na wanaume waweze kupiga kura wote kwa usawa, Sidhani kama kungekuwa kuna nafasi ya mwanamke hivi sasa katika siasa za sasa, kama tungefuatilia hayo yaliokuwa yakitokea kipindi kile ya kubagua wanawake wasiwe katika siasa, mpaka wanawekea kigezo kwamba ili mwanamke upate nafasi ya kupiga kura uwe na uwezo wa kumiliki shilingi 3.
kabisa.
By that time ilikuwa ni pesa nyingi sana, kama anavyozungumza bibi, namna walivyoitafuta wakatumia ujanja ujanja kuonyesha kwamba wana uwezo huo, lakini pia sapoti ya mzee pamoja na viongozi wenzie kwamba nyewe bana semeni tuna uwezo, lakini hawana uwezo huo, wamechacharika mpaka hatimaye kama alivyotufikisha hapo kwamba wakaruhusiwa sasa kwamba sasa mnaweza mkapiga kura, na pengine uchaguzi wa kwanza ambao sasa uliwaruhusu nyinyi kama wanawake kupiga kura, unaweza kuwa unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani?
51.
51. Shughuli ipo. Hebu tusogeze kidogo. Wakati mzee anafanya pilika pilika zote hizo za kupambana kuunganisha hivi vyama viwili, lakini pia na msaada kwa Mwalimu Nyerere kule na Bibi Titi, alikuwa akirudi nyumbani alikuwa ni mtu wa aina gani? Mlikuwa mnaongea tu siasa au pengine ni kitu gani? Alikuwa akirudi alikuwa ni anakuwa katika hali gani? Maana inaonekana kabisa mzigo kama mkubwa alikuwa ametusha yeye.
Yeye alikuwa akirudi nyumbani ana furaha kwa sababu yeye alikuwa akipenda hii nchi watu wainuke, kwa sababu alisafiri sana duniani.
Kipindi cha ubaharia.
Cha baharia akaona hali wapi huko, kaona mambo yanavyokwenda nini nini, akaona kwa nini hapa pasiwe hivyo. Kwa hivyo alikuwa na furaha tu, akija ananiambia hivi na hivyo, lakini ilifika time
Ndio.
ukawa ugomvi mkubwa. Waarabu wakasema sasa hakuna kitu cha kufanya ili tumshawishi huyu aondoke aende nje ili tupate nafasi, kwa sababu kama atakuwa yuko huyu hapa hatuwezi sisi tu pagumwe. Haya, wakafanyaje sasa hapo?
Ehe.
Walichokifanya hapo, kwa sababu kulikuwa na British resident hapo na Mngereza ndio ndio alikuwa protect.
Waingereza wanaishi hapa.
Tunaalikwa pale, tunakuta kulikuwa na chief secretary, kuna majaji wakubwa wakubwa, majumba yale mnaona kule yote walikuwa wanakaa hao. Sasa chief secretary wa hapa wakazungumza huko, wakasema kama huyu hatukumuondosha hapa haitakuwa vyema. Sasa tufanye hivi, tufanye mbinu, huyu tumuondoshe kwa hatua and then tumfanye arudi. Sasa tufanyaje? Sema wanawake ndio wanaowafanya wanaume wakakubali neno lolote lile, na huyu anaonekana anamkubali huyu mwanamke.
Ndio.
Tukienda kwenye nani sundown, hakuna mambo ya vyakula kama sasa, mnakwenda kule mnaletewa soda na mnachomekwa vijiti mnakula, basi wanaita sundown na saa 1:30, saa 2, 3 mnarudi.
Jioni hiyo.
Usiku mnakwenda kwa British resident, kulikuwa hakuna vyakula, lakini hata hivyo ulikuwa mnashiba. Basi tunakwenda pale. Siku moja akasema, haya basi Karume, nataka leo chief secretary, nataka wewe umchukue mke wangu na mimi nimchukue mke wako, tutoke nje. Twende wapi? Fumba. So kulikuwa na
Fumba.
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 Fumba kulikuwa na sehemu nzuri chini pwani kule, walikuwa watu wanakuja pale wanastarehe na nini na nini na nini. Kule kunako nyumba ya serikali kule chini kule mpaka leo mpaka kesho.
Aha.
Lakini hilo nani limeondoka tena, hiyo basi imeondoka. Basi akasema tutakwenda Fumba kule. Basi nikaingia na gari ya chief secretary, na yeye mume wangu akamchukua mke wa chief secretary, tukaenda zetu.
Wazungu hao.
Mzungu huyo. Ndio kwenye taratibu hizo, Mswahili utachukua mke wako ukampe Mswahili, wewe uchukue wake, atakubali wapi?
Wapi?
Huyo mke atakubali? Lakini wazungu hawana hilo.
Yeah, ndio, hawana sarakasi hizo, hawana.
Akitaka lake hawana tabu. Kwa sababu nini? Wale wanaaminiana.
Sasa.
Wanaaminiana. Imani ni kitu kikubwa. Wazungu sana kitaka lao wana imani.
Ndio.
Basi tukaenda pale, akanieleza. Mbia sisi tutapelekwa je Geneva.
Geneva.
Mkakae.
Wewe na mzee.
Mimi na mzee na watoto wetu. Watoto wetu wadogo wadogo bado. Hawajaenda kusoma Malawi bado. Tukakwenda Geneva, watoto wako watapata kusoma kule vizuri, wewe mwenyewe utasoma kule.
Takaa kule tungoje haya mambo yote yakibadilika, basi mzee atarudi hapa, atapewa nafasi, nyumba, atapewa shamba, atakuwa kama
Kama sisi.
It means. It means. Lakini kipindi hicho kilikuwa kigumu, fujo, matusi, neno, vitisho. Basi kwa kusema kweli yaliniingia kichwani.
Hayo ya kupelekwa Geneva.
Ya kupelekwa Geneva hayo yaliniingia sana. Sitaki kusema uongo kawa nala.
Kumbe mnaondeshwa kijanja.
Naondeshwa kijanja alafu tutarudi. Nitakwenda zangu huko nitasoma nini nini. Ala, hebu nachie mimi. Karudi siku ile pale. Haya, tumerudi tukakaa uani kwetu. Haya, lete habari. Nikampa habari zote, na habari zile nampa kwa mapenzi makubwa. Manake simpi kwa ukali, na mpaka mapenzi makubwa. Tuzetu bwana, tukae hapa, sisi watoto wetu. Nakwambia hila na busara zikatoka kwa furaha.
Twende Ulaya.
Lakini alikuwa ni mtu mzuri yeye. Ukimwambia kitu atacheka. Naye anatoa mapenzi yake.
Ile sauti yake basi watu wanatafsiri kwamba alikuwa ni mbabe sana.
Alikuwa mbabe, alikuwa mtu mzuri.
Okay, yes.
Babake Amani. Oh. Sikiliza wewe.
Na alikuwa akikuhitaji wewe?
Mamake Amani. Na mimi nikita babake Amani.
Basi hivyo tu.
Tulipozaa mtoto wetu sasa babake Amani, babake Amani. Babake Amani wewe anapiga piga bega sema hapana wewe ngoja. Sisi tukipata uhuru hapa, wewe utatembea dunia bwana. Chana nao hawa. Wanatesa watu. Nini nini.
Kakudanganya huyo.
Kane.
Nataka akupeleke Geneva.
Geneva huko. Basi chana nao hawa. Zungu hawa, walozi tu hawa. Nini nini nini. Basi nami nikarudi. Pup. Kasema kumbe ngojea, nikazidisha kasi. Tukaendelea pu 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 mpaka tukafika time ya kupata mapinduzi.
Mapinduzi sasa hapo.
Sasa popa wenyewe sasa, wenyewe sasa,
Hapo ndo penyewe hapo bibi hapo. Hapo ndo penyewe hapo. Hivi bibi, unafikiri ni sahihi tuanze wiki moja kabla ya mapinduzi au tuangalie muda gani kabla ya mapinduzi utakuwa uko comfortable kutusimulia jinsi mapinduzi yalivyokuwa?
anza unavyoona we.
Hebu tufanye kama mwezi mmoja kabla ya mapinduzi, nini kilikuwa kinafanyika kimya kimya, na mzee alikuwa anakuambia kitu gani?
Sitaki kuwa mwongo.
Ndio.
Alikuwa akiniambia yote, lakini hili hakuniambia.
La mapinduzi.
Isipokuwa kabla ya siku 3 4, si nyumba yetu Kisima Jongoo, kuna barabara inatoka kule na kuja huku. Sitakuwa mchoyo wa haki.
Inatoka Kisima Jongoo inakuja maeneo ya Maisara.
Inatoka juu manake huko Kisima Jongoo inakuja inatembea huko, sio Maisara. Maisara ilikuwa pori tu wakati huo,
Aha. Pori. Sawa.
lakini njia ilikuwa inatoka Kisiwandui kule inapita pale kwetu. Basi siku ile nimekaa mchana, alikuwa anakaa mwenyewe.
Ndio.
Hiyo nyumba ipo
Hapo siku chache kabla sasa. Kabla kuelekea mapinduzi.
siku chache kabla, lakini tena kulikuwa na moto, watu kila mmoja moto mkali mkali, haifai hata kuzungumza, kila mtu mchungu. Naona gari inakuja pururu. Sasa mimi nilikuwa na tabia, kama anakuja mtu wote sitaki mume wangu atoke, atoka mimi mwenyewe.
Sawa sawa.
Afungua mlango, tunasemaje? Anataka mzee, nataka kwa sababu gani? Manake mimi mtu fulani nataka nizungumze naye nini nini nini. Na hakika sema haya, nakwenda kumwambia. Kaja mtu fulani kasa nataka kuona. Sasa basi haya, mwache hapa. Apite huko aingie. Manake watu wa usalama salama hawa. Sasa naingia, mimi najitenga pembeni, anazungumza. Kisha natoka. Sasa siku ile likaja gari buu la PWD, wakati huo ndo PWD ikiitwa magari ya serikali pale. Anaendesha bwana mmoja anaitwa Yusufu Imidi.
Yusufu Emili.
Yusufu Imidi. Sitaki kusema, sitaki kukataa kusema uongo.
Ndio.
Wala sitaki kumtoa mtu katika haki yake.
Ndio.
Mwenye haki yake lazima apewe. Yule bwana akagonga mlango. Kugonga mlango akaniambia mzee yupo? Nikamwambia yupo. Lile gari limepakia makuti tele. Makuti ya mnazi ya makavu tele. Ni mzee yupo? Akasema, nikamwambia yupo. Mzee nikamwambia gari limetoka ile Yusufu Imidi, akaniambia ngoja, akatoka nje. Kama hivi. Toka akazungumza para walichozungumza sijui. Gari hilo likaondoka. Hakuniambia. Lakini siku ya Jumamosi wakasema tunafanya fete. Wapi? Kisiwandui.
Fete kama pati fulani.
Fete tusifanye kama hivi maonyesho.
Si ndio?
Ehe, kama hivyo wanavyofanya fanya hapo nini nini, kufanya bahati nasibu nini nini, wanaita fete. Wakafanya fete. Walifanya hivyo, kumbe wenyewe kubabaisha askari.
Wame?
Kubabaisha wale askari.
Aha, okay.
Watakuwa wanakuja huku kuangalia usalama na nini nani. Mpango wao huo. Sasa watoto wangu hao walikuja kutoka Malawi.
Walikokuwa wakisoma sasa.
Walikuwa wakisoma, walikuja na Ali.
Amani na Ali.
Walikuja live.
Sawa.
Wakamwambia baba, sasa tutakwenda kwenye utaosha kwa wakubwa kama 14, 15. Sasa tutakwenda kwenye fete. Akamwambia haya nendeni, lakini msichelewe kurudi. Basi tumekaa uani. Kakaa hapo tunasema tunaongea ongea, hawajarudi mpaka sasa. Watarudi tu hao, watarudi, wachelewe hapa. Mara wanarudi. Sema tumepata seba bahati nasibu nini nini nini. Haya basi. Fanya kule ni chakula chenu cha usiku mlale. Tushakula kula huko sasa tumeshiba. Haya ingieni mkalale. Kaingia chumbani kwao kulala. Sasa tuko uani mimi na mume wangu tunaongea. Tumeongea pale, joto. Kwa sababu kipindi hichi cha joto kama hivi. Joto tumeweka mkeka pale, wakalete mto. Kalete mto tukae hapo.
Mwezi wa kwanza huo.
Mwezi wa kwanza. Na nyumba zetu za ng'ambo zina joto sana. Hata mito pale tumekaa tunazungumza. Tukakaa hapo kama saa 6:30 au 7 hivi. Usiku. Mimi nasikia risasi inalia ta. Kastuka. Ta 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 ta. Nikamwamsha. Kaambia unasikia risasi hiyo. Akaniambia lala. Ta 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 ta. Bashingani hiyo. He, nini? Nikamwambia he, hiyo hatari sasa, kuna nini huko? Akainuka akakaa.
Anajifanya kama hajui.
Alifanya kama hajui. Akainuka tena kwa furaha. Fanya kama hajui kaka. Tena ta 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 ta. Nikamwambia mbona uko hivyo? Hapo sasa akanambia. Kanambia maneno ambayo mpaka leo nikiyakumbuka naweza akatoka machozi mimi. Akanambia, sikiliza mama Amani, hao watu wetu wapeleka hao watu wangu,
Watu wangu, watu wetu.
watu wangu wao kwenda huko. Nikasema kama paa vile, vipi? Akaniambia, nakwambia kuna vitu viwili vikitokea huko, tukishinda, akaniambia well and good. Katumia lugha
Hii leo tukishinda, well and good. Yeah.
kajibu hivyo hivyo.
Huko zinaendelea kulia huko.
Zinaanza kulia. Akaniambia tukishinda well and good, lakini tukifeli I'm going hanged.
Kwenda kunyongwa.
Ananiambia mimi maneno haya, I'm going to hang. Kunyongwa.
Atajinyonga.
Ndio, kwa sababu Yesu ndo leader. Naambia I'm going to hang. What? Kamuuliza. Mbia ndio. Sasa Sasa tuko tunajua, tunasoma, tunajifunza, tunajua.
Ndio.
Pale nikachukua nguo yangu nikajikaza, nikamwambia tutakwenda nyongwa sote. Wewe utanyongwa na mimi nitanyongwa. Tulia. Tungojee kitachotokea. Tukakaa. Akaniambia hakuna kitu nachokiogopa sasa hivi watoto wangu. Wasije hawa wakanichukua mimi wakawaua watoto wangu. Sababu hawa washakuwa bita. Nikamwambia basi kama unaona tabu ya watoto wako, mimi nitafanya kitu cha kuwa save watoto wako. Nikafanya jambo nilikuwa nalijua mimi mwenyewe, nikawatoa watoto.
Kawahamisha.
Kahamisha usiku kama saa 8 za usiku hizo.
Kula zinaendelea kulia.
Kula nafanya hiyo kazi yao. Lakini akaniambia na wewe basi niachie pia. Nikamwambia hapana. Nenda kungojea hapa hapa. Ukichukuliwa na mimi nachukuliwa hapo, nikashuhudia wanavyokufunga. Mara kama saa 12:30 tunasikia gari inakuja.
Asubuhi
Alfajiri saa 12, saa 11 hivi. Badala ya gari kutoka huku ile ikawa inatoka huku. Opposite. Akaniambia nasikia gari hiyo. Akasimama akaniambia bye bye. I'm going. Kaambia kaa hapo subiri.
Kwamba anakuaga naenda wapi?
Anakuja kuchukuliwa na kwenda kunyongwa sasa hajui.
Hajui kama mapinduzi yamefanikiwa.
Yamefanikiwa ati. Hiyo nakwambia ni perfect hiyo. Hakuna mtu anajua hilo, na ukiwaambia hawasemi hawa. Kaambia kaa.
Taharuki hiyo.
Kaambia kaa hapo. Kitachotokea tutakiona. Sasa mimi nikatoka nachungulia kwenye nyufa za mlango, nikaona gari mpaka chini ya mlango. Ile gari ya kwetu ina nani bendera yetu ya nani ya Kisiba. Nikarudi mbio. Gari yetu.
Inaandikwa ASP pale.
Ilikuwa SPA. Nikamwambia gari yetu, gari yetu, gari yetu, gari yetu, gari. Kaambia gari yetu, tulia, gari yetu. Sikufungwa mlango, wakazunguka. Wakapiga breki pale, wakatoka watu wawili, wakazunguka mlango wa nyuma, wakagonga.
Unaweza kuwa unawakumbuka hao watu wawili ambao waligonga?
Sikuwajua mpaka leo.
Uliwahi kuwaona kabla?
Ni watu.
Lakini walivaaje? Labda walivaa
Wewe subiri, unataka nini? Wakagonga pale mlango watu wawili, wakaniambia tutolee mzee.
Tutolee mzee.
Tutolee mzee. Mzee pale akachungulia, lakini wote sijui walijipaka kitu gani, sijui, sikuwafahamu kama huyu Yusufu kama huyu nani, sikuwafahamu mpaka hivi leo, lakini wawili walikuja. Akamwambia tunachukua tu ndo katangaza serikali tayari.
Twende ukatangaza serikali.
Serikali.
Do.
Basi hapo tena fujo, nakwambia, maskari na pale barabarani tena chakula watu naambia jabari nimeshakuwa funga kanga watu wote wakakimbilia pale kwangu, watu nyumba tele tena hapo saizi.
Nini kilifanyika usiku ule? Ilikuwa walivamia kwa nani?
Nani walivamia polisi. Walivamia polisi. Polisi walivamia. Tukashinda.
Simulizi hiyo ya jinsi ambavyo mapinduzi ya Zanzibar ilifanyika miaka 59 iliyopita, na kama unamfuatilia vizuri kabisa bibi mjane wa hayati Mzee Karume, kwamba hayo ndio yaliyotokea, na yeye alifichwa na mzee alikuwa anajua kila kitu ambacho kinaendelea katika siku ile.
Hakuniambia.
Sasa kama unafuatilia vizuri, hebu tuendelee na story hapa. Tupa tupa. Kabla ya kukuachia nafasi, nilikuwa nataka kumuuliza kwa sababu imezungumzwa sana na tumekuwa tukiambiwa sana, tukisoma kwenye majarida sana kwamba kuna mtu anaitwa Tito Okello. Uliwahi kumfahamu? Na kama unamfahamu unaweza kumzungumzia vipi?
Alikuwepo.
Alihusikaje katika mapinduzi?
Watu wengi walihusika, sio yeye peke yake, lakini kila aliokuwa jabari alikuwa usoni. Kila alikuwa jabari alikuwa mbele kusaidia, kwa sababu haikuwa katushapata tu tumepata, ilikuwa lazima kuna vikundi vya kutuliza.
Okello alikuwepo kwa muda gani kabla ya mapinduzi? Aliishi hapa muda mrefu au alikuja tu ghafla?
Alikuwako hapa
Alikuwepo.
na alikuwa mwanachama wa Afro Shirazi.
Alikuwa Nafikiri sasa hapo tumefika kwenye siku ambayo mapinduzi yalifanyika.
Saa 12.
Saa 12:30 gari inaingia nyumbani. Mama anamwambia mzee, kaa ndani niangalie kwanza gari aina gani ambayo inakuja hapa.
Kabisa kabisa.
Mzee yeye anasema anamuaga bana, bye bye, akijua kwamba sasa jaribio limefeli, kwa hiyo wamekuja kunichukua kwenda kuninyonga.
Limefeli, nakuja kuchukuliwa.
Lakini kumbe habari sio, bibi anaona ana gari imeandikwa ASP na shamra shamra anazisikia huko mtaani.
Lazima ananyongwa.
Tutaendelea kuanzia pale sasa.
Shamda bado.
Bado hapo?
Ala, lo.
Bado kwa kimya.
Nani saa 12?
Basi tutaendelea kuanzia hapo ambapo baada tu ya gari kufika ambalo lilikuwa limeandikwa ASP, lilikuwa na watu wawili wakimuulizia mzee.
Ndio. Ndio.
Tutaendelea kuanzia hapo, tupate mapumziko kidogo, bibi naye kidogo aweze kupata maji, alafu tuendelee na utamu huu wa kuweza kujua kumbukumbu ilivyo na yaliyotokea baada sasa ile ile saa 12:30 asubuhi au saa 1:00 asubuhi ya tarehe hiyo 12 mwaka miaka 59 iliyopita, mapinduzi ya Zanzibar.
Ndio. Basi.
Tuko kwa bibi hapa, tunapiga naye story, sisi wajukuu tunasikiliza mambo mengi hatuyajui, ndio tumeyajua leo.
Basi hapo ndo mwisho wetu wa mapinduzi.
Haya.